Thank you, Mr. Speaker, kwa nafasi. Juzi tumemwona rais alikuwa na safari yake yenye ambaye ametumia half a billion kwa ndege, wananchi wakilalamika juu ya mafuta. Juzi amerejea nyumbani, badala ya kuja ambie Wakenya safari yake ilikuwa vipi, amepitia na Mombasa kujificha pale, ameitisha mkutano, kikao na wale wawekezaji wa matatu na hao wengine, akawaita wakasema wanataka kuzungumzia kuhusu hii petroleum crisis. Au majamaa amewaita, wameongea wameongea, lakini with due respect Mr. Kennedy hakuwa, Kaunda hakuwa, akaita hao wengine, sijui walikaa masaa 7 wakaongea vizuri, wakaongea wakaongea, tunafikiria kuna kitu muhimu wanatuletea, kwa sababu tulikuwa tuna expect petrol waseme diesel ameondoa hiyo 42 ibaki kama ile ya last month vile ilikuwa. Baadaye rais wakakuja wakasema hakuna kitu inashukishwa hapo, ni shilingi 10 tu. Lakini tukiangalia rais vizuri, ameenda safari ya siku 2 state visit, ametumia half a billion na ndege ya kifahari kutoka Saudia. Lakini ikifika wakati kilio cha mwananchi tunalia kulilia haki, nchi ni yetu sote, hapo amekanyaga hatua nne nyuma, anasema hiyo haelewi. Kama tunataka mafuta ishukishwe, hiyo alisema kwake haiwezekani kwa sababu nchi haitaendelea mbele, kwa sababu akishukisha mafuta safari zingine zenye amepanga hata next week anatoka, hiyo pesa haitapatikana. So kama bunge la mwananchi tulikuwa tunalia ya kwamba sio vizuri kiongozi mzima kama rais anakuja kulaghai watu, anawaita mkutano usiku, wanakaa boardroom, baadaye hiyo kikao akileti matunda. Watu saba wanaamuria wenye matatu wote, lakini ukiuliza wengine hawakuitwa. Kwa hivyo rais pia tunaona kama hakuna ubaguzi na uchochezi na ukabila ndani yake, kwa sababu ingekuwa ni mtu mzuri angekuja wakae chini mchana peupe wazungumze, tuone ni nini wamesema, lakini kupeana bahasha kinyume nyume, alafu mtu anakuja anatuambia eti tumeshaelewana vile rais amesema ni sawa. Wananchi punda ndiye anaumia, wao wasonge mbele. Asante Mr. Speaker.